Naomba mnisikilize. Wewe mulika, mimi sitaki kumulika, utanimulika, utamix. Hapo umekaa kitembee. Tupane nafasi, kuna joto, usifinye mwenzako. Songa huko, mbona umewafinya? We KK, kuja huku. Songa huku we KK. We sogea huku. Ah, wengine mkwe, sogea, sogea, sogea. Au wengine hapo naona wanachungulia. Ah, wale wadogo wakuja hapa wasimame hapa. Wale wadogo ambao wao. Utaenda trip eh? Utaenda kukula zile karekare. Zile karekare za masala na viazi tamu. Na unajua barafu? Ile ice cream ya ushaiona wewe? Haya, kuna nafasi kule hata ingine imewacha. Haya, nyinyi walimu kaeni, kuna upande wa huyo nani. Kwa hiyo kule ama msiende hivi. Kaeni, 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 sitaki kuongelea na watu ambao wanani kaeni. Walimu wakae hata kama umevaa hiyo kola. Haya, sasa nilikuwa naongea na watoto wangu. Si mnanipenda? Ah, ngoja kwanza. Wangapi wananipenda hapa? Mnanipenda kwa sababu ya trip ama mnanipenda tu? Haya, asante. Sasa nilikuwa nataka kuwa surprise. Nilikuwa nimepanga ni wa surprise watoto wangu wote wa Jerusalemu. Mama zao hawatatoa chochote. Mimi ndio nimejitolea kuwatolea, nitawapatia walimu watakwenda kuwachunga nyinyi watoto. Alafu mtapelekwa huko mkakule hoteli, mkalale hoteli, alafu ama mtalala kwa gari hoteli. Ujue rumu moja mtalala, mimi sitakodisha rumu nyingi. Rumu moja mtalala kama watu 50. Ah, mtapanga, nitapanga na walimu. Wacha nijue idadi. Wacha nijue idadi nitapanga. Kuna vitanda kule kama Diani Beach huko, huko ni kuzuri. Kama mkitaka Malindi pia ni kuzuri. So nataka niwafanyie hiyo surprise, muende, hamujawahi toka mkaenda mkaangalia. Kuna swimming za watoto wadogo kama hawa, kuna swimming pool za size wakubwa kama hawa. Sasa hawa zao ni zile za hapa, za maji ya hapa. Kuna mahali walimu wataenda kuonyeshwa, na kuna vidude ambavyo ukivishwa unaogelea na walimu pale. Unarusha maji tu hauweti. Ni sawa. Sasa mtapelekwa kule, nitawasimamia kula na masaa ya kununua, mtanunua saa mtanunua saa ila ni 200 au 150 zile zenu za kulia na miwani. Alafu na nini? Unataka nini? Mama wapi hapo wapi? Si nimeona mama wapi hapa? Anataka simu. Wataka ile simu ya kupiga ama ile ya watoto? Oh. Ningekwambia upeleke out na huyo ambao anakuongea na yeye. Sasa na hiyo simu. Zile simu za watoto ni kama pesa ngapi? 50. Na zile saa miwani 50, saa 50 na ile simu ya watoto 150. 150 sawa. So nitawapatia kila mtoto 200. Alafu zile za ice cream nitawapia walimu, maana mtapoteza. Teenagers nitawapia yao, maana ni watu wakubwa, lakini nyinyi nitawapia walimu zile za ice cream na za nani na whatever. Sawa, maana teenagers wote kwa mihogo, wanaweza taka sambusa, wanaweza taka kila kitu. Lakini hawa wataulizwa na walimu, unataka nini? Unataka hii. Alafu kuna ile ya kuzungusha na kaa kama kuna ile kitu inafanya inazungusha ile ya kuliwa. Linakaa kama steel wire hivi. Hizo mtaenda kuziona huko. Sasa ni wale ni kuzuri. Na nitahakikisha hamtaenda kuchanganyikana na watoto wengine. Hapo mahali watapeleka, kama wataenda kulipa pesa nzuri, maybe ni siku 2, najua siku moja ni 5,000, siku mbili ni 10,000.
Tuseme 15,000 hivi pamoja na ile Saturday. Alafu na zile ni kama 15,000 tena hizo za kuwapatia. So nimetenga kama 30,000 inawatosha. Si ni sawa? Eh? Haya, sasa mtaenda kuenjoy, muangalie mandhari, muangalie mfurahi, mkuje mtuambie. Mimi nawapenda watoto na asante. Hata nimeishiwa nguvu uliposema nakupenda pia. Asanteni. So wazazi mtawatayarisha kwa kama mtoto wako hana nguo ile ya swim utamchukulia, lakini hao watoto wanaweza ogelea tu na vile nguo vyao vile vya ndani, hawana shida, mradi tu awe na vile vibaika ama vile vinguo vya ama kama vivesti hivyo tu huko. So nitapanga na kina Magdalena na kina Kristi na kina Rita na Frida. Nataka waende hao wanne kwa sababu ya budget, na Mama Jane, sawa? Mama Jane. Ah, teenagers. Yeah. Na mwalimu wa teenagers. Yeah. Ni vizuri kuna mama pia. Na yeye arukeruke na teenagers wako. Utakuja kumwambia. So Magdalena, hakikisha simu yako iwe na storage ya kutosha, mtuchukulie video nione Mama Jane akiogelea. Yeah. Amen. Mama Maombi utabaki na sisi hapa utuombee. Wewe kama mnahitaji hiyo yenu, wacha Mungu akipenda tutaandaa. Si lazima Disemba mwaka huu. Tutaandaa kwa mama waende trip. Kuna mama wengine wanaenda trip, hata mimi niliwaona makanisa mengine. Ndio nitawapeleka trip, lakini wamama waendi na wazee. Unaenda peke yenu. Sije mkaenda mkapigwa na ukwiru katika mahoteli, mkaanza kunajisi ile trip ya kiutakatifu. Si unaona Waisraeli wanaweza kuja Kenya wakatembea. Eh? So hiyo nitajipanga. Kama Mungu kama kuna nikipauza na bei nzuri kule mahali kwangu, hata hii Disemba haitaisha. Na nyinyi mtaenda kama ni Malindi, kama ni wapi, mkatembee tembee. Lakini yenu kwa sababu mna majukumu, hamtaenda kulala. Mtaenda asubuhi, mrudi jioni. Ama sivyo muongee na waume zenu mpaka mjadiliane ndio mje mniambie. Unaweza enda kulala priest akakosa akalala na njaa. So ukitelewana unaweza wapatia tu siku mbili. Kama ni siku mbili ni Alhamisi na Ijumaa. Kama ni siku moja ni Ijumaa. Jumamosi na wahitaji hapa. Si ni sawa? Kwa sababu ya kuamkia ibada. Taenda huko na kina Monica Mdoka waseme ah, huyo samaki huyo huko. Kuonyesha kuogelea na Monica. Kuna pasta moja ako na gari ya shule. So ni basi. So huyo ndo niliongea na yeye nikamwambia na watoto wangu nataka niwapeleke trip, akaniambia yeye anahitaji tu kama 5,000 hizo siku zozote nitakazoenda kwa sababu shule zimefungwa. So hiyo ninajitolea. Si ni sawa? Amen. So mniombee kila kitu kiwe sawa. Wamama si mtaenda na vijana tu, mkiwaacha watafikiria vibaya. Mimi vijana siwezi watolea, ni mjiungeunge hapa kwa mama. Vijana nyinyi mna waume zenu. Wamama mna ma boyfriend na ma girlfriend. Sasa kama hamuna muongee na hawa mama mkitaka kwenda. Muongee na hawa mama mkitaka kwenda huko. Si ni sawa? Haya, hilo ndio lilikuwa tangazo langu kwa ajili ya kanisa, muenjoy. Maana tunaona baraka na tunaona maendeleo. Ya wazee tutapanga, tutaenda na wao. Tutaenda na kina Muli huko kidogo tu na sisi tuenjoy. Tutaenda hapo. Ya wazee haina shida, si wengi tutaenda kanisa ni tu wazee. Hiyo haina shida, si wengi. Si ni sawa? Ya, kama ni wazee tutakuwa zimeandikwa Jerusalem Fire Church. Watu wakituona huko tuulize hii kanisa iko wapi. Tusambaze injili kila mahali. Amen. Hata huko mwaka ujao hata mkae kwa bembea. Kuna zile bembea za kupeleka kagari, si mnazijua? Ushaipanda eh? No basi. Haya. Sawa sawa. Sasa mtaenda kupandisha wengine huko wakatembea. Si ni sawa? Haya. Nimemaliza.